Ni viongozi waliogura chama cha Ford Kenya wakiongozwa na mbunge wa Kanduyi Wafula Wanyonyi na ambaye ameteuliwa kama kiongozi wa chama kipya.
Having adopted resolution number 1 and 2 above effecting the changes of the party and the leadership structure, hereby confirms Honorable Wafula Wamunyinyi and Honorable Eseli as party leader and National Secretary General designate.
Chama hichi kikitarajiwa kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika Azimio la Umoja, wahusika wakisema kwamba makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga yameleta amani katika taifa.
That the National Delegates Convention further resolves and authorizes the party leadership to engage with Azimio la Umoja movement with a view to forming a coalition and
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na Peter Munya, hata hivyo, walipongeza chama hicho kwa kumuunga mkono Odinga, wakisema kwamba ni hatua ambayo itazaa matunda katika uchaguzi mkuu ujao.
Sasa wakati wake wa pia kuchukua uongozi umefika, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka tu kwanza tena nitoe hiyo shukrani ya kwamba hii chama mpya iko kwa hiyo movement yetu ya kuelekea kwa serikali mpya tukiwa Kenya moja, tukiongozwa na Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga.
Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa kwa upande wake alitilia pondo swala la kuwa na Kenya yenye amani, akidokeza kuwa hilo linawezekana ndani ya Azimio la Umoja.
Ikiwa hapa niwaambie, mna bahati kama ya mtende, na huyu daktari wa vyama ndio sasa atatumwa atafute Peter Munya na PNU, sababu yeye ndiye aliunda PNU, atafute Kiraitu na Mbasi, atafute upya na wale wengine. Yeye ndiye atakarabati hiyo maneno mpaka tuunde serikali ijayo. Munampa hiyo ruhusa?
Hii ikionekana kama njia mojawapo itakayompa kinara wa ODM nguvu zaidi, haswa msimu huu ambapo tunashuhudia siasa za miungano.